Hapo uta download application ya Tonygamingtz. Kama tayari imeandika hii neno open, utai open namna hiyo. Itafunguka kwenye ukurasa kama huu hapa. Utaenda sehemu ilikoandika Tanzania Game sio bure, utafungua hapo. Baada ya kufungua hapo, utashuka chini, utaenda kwenye Android Games. Ikifunguka hapa, nenda ili tafuta ili game lenye picha hii, hata kama itakuwa game lingine, lakini tafuta picha game hii TS2 Traffic Maleo. Utaigusa hapo. Baada ya kuifungua hapo,
Fika hapo utabonyeza button ya kwanza.
Utajaza password hapo. Baada hapo utaanza na hii sehemu ya kwanza iliyoandikwa download game, utagusa. Ukifika hapo utamenya kwenye hicho kimshale kilichoangalia chini. Baada hapo utagusa hapo kwa chini yake ilikuandikwa download anyway. Itaanza kudownload, utamenya neno detail. Utasubiri mpaka imalize. Mimi nisha download kwa sita download. Kwa baada ya kufika hapo utamenya hicho kx. Baada hapo utaenda sehemu ilikoandika download ZArchiver. Utamenya hilo neno download ZArchiver hapo. Baada hapo utamenya neno generate link. Baada hapo utamenya neno download link. Baada hapo utaenda sehemu ilikoandika download. Ikikwamisha hivi unarudi, unaminya tena hilo neno download. Itaanza kudownload, utamenya neno detail. Kishamaliza utainstall. Maliza utamenya neno done. Utamenya, utatoka kabisa ndani ya hii application. Utaenda kufungua sasa, kuifungua. Ya baada ya kudownload kila kitu sasa utaifungua application inaitwa ZArchiver ambayo toko hapo nyuma nitakuwa nimeshaelekeza jinsi ya kuidownload na kuinstall. Utaifungua hiyo application ya ZArchiver. Baada hapo utaenda kwenye sehemu alikoandika download. Hapo ukishaenda kwenye download unaliona hilo hapo imeandikwa Maleo it is too traffic, hiyo hapo Maleo. Utagusa mara moja, utaenda option iliyoandikwa extract to, maana ni option namba 3. Utaiminya hapo. Baada hapo uta keep screen from turning off ili siweze kujizima hiyo. Utasubiri hapo. Baada ya hapo itatokea hiyo folder hiyo. Utalifungua. Utafungua kitu cha kwanza kilichoandikwa app IPK hiyo. Utafungua. Baada hapo utagusa mara moja, utaenda option namba 1 iliyoandikwa install. Utasubiri, subiri hapo iload. Sio na haraka. Subiri iload hapo. Subiria kidogo hapo. Kufuatana na simu yako. Naona simu yangu imechelewa kidogo. Kwa hiyo inaweza ikawahi au ikachelewa kama mimi ilivyo load hivyo. Subiri yani mpaka itokee lile neno pop up iliyoandikwa neno install. Kwa hiyo isubirie hapo. Yeah, imetokea pop up iliyoandikwa do you want to install this application? Unachapa install hilo neno. Baada hapo haitaonekana. Haitaonekana. Itapotea tu. Achana nayo. Utarudi nyuma. Kwenye kwa mshale ambapo usharudi hapa. Utaenda sehemu alikoandika OBB. Fungua mara moja, utagandamiza kwa nguvu. Ukishagandamiza kwa nguvu, utaenda option iliyoandikwa cut. Ni option namba 5. Baada hapo utagusa lile neno la OBB lililoandikwa hapo juu, lililoandikwa neno OBB. Utagusa hapo, baada hapo utamenya neno lililoandikwa device storage. Baada hapo ikifunguka hivyo utaenda sehemu ilikoandika Android. Baada hapo utaenda sehemu namba 3 iliyoandikwa OBB. Mimi imefunguka direct OBB.
Ikileta changamoto yoyote, labda OBB haijafunguka imeleta sijui Android restriction, maneno yoyote ile ambayo yataleta, maneno mengine yoyote,
Maneno yote utayoleta, video ya jinsi ya kuseti ipo kwenye comment hapo, nimeweka kwenye comment section hapo, ndo nimeweka jinsi ya kuseti hayo kama italeta tofauti tofauti.
Hii video hadi mwisho, maelezo yake yapo. Kwa hapa naanza kwa mimi, kwa watu ambao itafunguka kama mimi hivi. Kwa hapa ikifunguka OBB utaminya chapa, utachapa hapa, utapaste hapo, itakuwa imeshamaliza hapo. Baada hapo utatoka. Uta clear mafaili yote, uta close tabu zote kama hivyo nilivyofanya. Kisha close tabu zote, utatoka hapo, utaingia katika nanili. Baada ya hapo ikishafunguka hivyo utaitafuta ile game. Kwa mimi hapa alipo hapa kwenye screen. Ukiona alipo kwenye screen kwa simu kama za Samsung na zingine zinakuwa kwenye game hapa, game launch. Kienda hapo utalikuta hilo game, utalifungua. Baada hapo utaallow kama hivyo, utaload hivyo. Subiri hapo. Subiri load hapo. Fuatisha video kama inavyokuonyesha, usifanye yani usifuatishe yani usiende tofauti na hii video. Fuatisha kila kitu, utasubiri load hapo. Utabidi uifungue mara moja, usifanye chochote, utatoka nje. Hapo utasubiri load hapo. Subiri load. Ikisha load minye exist, toka, achana nayo, utatoka nje. Utatoka utarudi kwenye ZArchiver. Lakini kwa wale ambao wamelipia package ya 12,000, maana yake kwa mpaka hapo wewe video yako itakuwa imeishia hapo, kwa sababu utakutana na vitu viwili tu. Utakutana na IPK na OBB. Lakini kwa wale ambao wamelipia package ya hiyo 17,000, video inaendelea. Video haijaisha. Maana yake unafungulia kwenye ZArchiver, unakuelekeza jinsi ya kuziweka sasa zile modi za basi na modi ya mapu. Umeona hii sehemu alikuandika bus ID. Ili hapa, ili folder limetokea ili hapa. Sasa utofauti katika simu. Mimi limetokea kwa hapa, bus ID limetokea kwa hapa. Lakini watu wengine hii bus ID inakuwa ndani ya document. Humu ndani ndio inakuwa kuna hilo neno bus ID. Twende sawa. Tarudi kwenye download. Utafungua sehemu ya kwanza iliyoandikwa Maleo ETS2 Traffic 434. Fungua hiyo. Baada hapo utafungua sehemu alikoandika modi.
Utakopi hapa mapu ya Dodoma iliyoandikwa. Utagandamiza kwa nguvu, utaminya option iliyoandikwa cut. Baada hapo utaminya sehemu alikoandika modi hapo juu. Nachomaanisha ni hapa juu hapa. Utaminya modi, baada hapo utaenda modi, baada hapo utaenda sehemu alikoandika device storage. Kishaenda kwenye sehemu alikoandika device storage hapo utashuka chini utatafuta hadi sehemu ilikoandika bus ID. Sasa bus ID ina base na simu yako. Mimi kwangu imeonekana kwa hapa nje, lakini kuna baadhi ya simu huwa bus ID inakuwa ndani ya document. Kwa hapo utaminya hapo kwenye bus ID, mimi kwangu kwa sababu ipo hapa, utaenda sehemu alikoandika mode. Hizi step utazifuatisha hadi kwa zile simu ambayo bus ID ipo ndani ya document. Utaminya hapo itakuwa imeshaingia hapo. Utatoka hapo utaenda
Ya ikiingia kama hivi, kama uko ukoje login, unaweza kama hujawasha data, kama unaweza ukawasha afu kaliload. Utakutana na basi kama hii hapa. Ili uendeshe basi ambao ni nzuri, unaenda kwenye sehemu walikoandika shop. Walikoandika shop hapo kuinunua hiyo basi. Baada hapo utaminya neno buy. Kisha andika neno buy, utaenda garage hapa. Tunaona vimishale vivyo, angalia kushoto na kulia, utakiminya kishale cha mbele hiki. Utaona basi utaminya neno use. Basi ukiuse hapo utakuwa umechagua basi yako ambayo ni halisi. Utachagua basi yako ambayo ni halisi ya kuchezea multiplayer pia.
Kama utataka utahitaji group la kujoin katika multiplayer, group la multiplayer huwa tuna la lesi huwa ni shilingi 5,000 kama utahitaji, lakini kama utahitaji pia unaweza ukatumia ukacheza mwenyewe. Haya, kujoin katika community yetu ya hiyo gamers kucheza multiplayer ni hiyo 5,000, unapata group la kuweza kucheza baada hapo
Jinsi ya kuplay map sasa.
Unaminya modi. Baada hapo ukiminya kwenye modi hapo unaenda map. Baada hapo unaminya neno play kuweza kuplay map yako.